Ushindi wa goli moja ni ugumu wa wapinzani au uchovu wa mechi hizo nne?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi muhimu, ni ushindi wenye thamani kubwa na ni ushindi ambao sisi Simba Sports Club tuliuhitaji. Hii dada, ungeheshimu ndio kaza watu sawa eh? Tusivurugiane, watu wanataka kupata madini hapa. Ni ushindi ambao tuliuhitaji pakubwa sana. Hii ndio ile Simba ambayo inakufunga kivyovyote vile. Utabana, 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 lakini mwisho siku utaachia, chombo inaingia, mtu anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo hii ndio Simba Sports Club. Tumepata ushindi wa goli moja. Sisi kwetu ni ushindi wa maana mno na ni ushindi mkubwa mno, ni ushindi ambao tunaufurahia na tunaushangilia pakubwa kwa sababu haikuwa rahisi tangu mwanzo, na nilizungumza jana ya kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Dodoma Jiji tunawafahamu kwanza kiuhalisia, sisi na wao, hasa hapa katika uwanja huu hakujawahi kuwa na mechi nyepesi. Kama mnakumbuka msimu wa mwaka juzi, miaka minne iliyopita, Simba tukiwa tuko sawa sawa ya moto kweli kweli, tulipata tabu hapa, tukapata ushindi wa goli moja usiku kabisa, Meddie Kagere. Tukaja mwaka juzi Jean Baleke akaja akafunga goli moja. Mwaka jana Fredi Michael funga funga anafunga goli moja. Mwaka huu Jean Charles Ahoua anafunga goli moja. Kwa ndani ya misimu minne Simba Sports tunapata ushindi wa goli moja katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Uone kwamba sio mechi nyepesi hata kidogo sisi na wao, lakini muhimu tumechukua alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu ni furaha kubwa kwa sababu mambo matatu yote yamepatikana katika mchezo wa leo. Jambo la kwanza ni ushindi, alama tatu, jambo kubwa kabisa. Jambo la pili, tumefanikiwa kumaliza mchezo pasina kuruhusu hata bao moja, ni jambo la kumshukuru na kuwapongeza wachezaji wetu. Na jambo la tatu, tumemaliza mchezo tukiwa na tuzo ya mchezaji bora. Hii inakuwa ni tuzo ya 4 ndani ya msimu mmoja, mpaka tunajiuliza tutaziweka wapi sasa. Kwanza kwenye ligi ushindi wowote ni ushindi muhimu. Unaweza ukampata mtu ukamzabua bao 4. Unaweza ukampata mzembe mzembe kama Azam ukamgonga goli 2 kavu. Kwa sasa tunaendelea kufurahia ushindi wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Tuna siku takriban 5 kama sio 6 za kujiandaa na mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwa sasa usikatishe furaha yetu ya kufurahia ushindi huu mkubwa na mnono kuanza kuwazungumzia Coastal Union. Acha kwanza tuendelee kufurahia, acha tuendelee kusherehekea. Tukimaliza kusherehekea tutaanza kuzungumzia Coastal Union.